Ina maana umeweza kuleta hatari katika system za umeme. Na kuna sheria nadhani ya mwaka 2018 tulikuwa tu katika circuit zetu tuweke kitu kinaitwa SPD, Surge Protector Device. Hii mnafahamu? Viko kama circuit breaker hivi, lakini vyenyewe viko flat, vina vialama kwamba yenyewe utaingiza ile live na neutral, lakini huko chini utaweka point ya earth kwa ajili ya kuepusha zile surge za voltage. Kwa kile surge, yani wameruhusu sasa hivi sheria katika panel nyingi zinapaswa, hata na nyumba yako ndogo weka surge ya single phase zipo. SPD, surge protector device, ukiziweka zile, ina maana fluctuation yoyote inatokea, inawezekana transformer arcing horn wameng'oa, sawa. Lightning arrestor kule kuna zile arrestor zimekatika. Ukija ukisuppress voltage kutoka kwenye hii nani primary kuja secondary, maana yake ratio inakuja ni kubwa, itakuja kwenye jengo lako itataki vifaa vyako. Kwa hiyo kitu pekee ambacho kitakulinda wewe ni ile SPD katika jengo lako. Hiyo imeruhusiwa katika installation zetu zote kwa sasa hivi tuweke hizo SPD, na ndio sheria imekuja na ni vyema kwa ajili ya kulinda jengo. Na pia zenyewe zina class, kuna class 1, class 2, class 3. Lakini pia kulingana na klasi SPD zimekuja kulingana na load. Uta design surge protector kulingana na load ya jengo lako. Na alizungumzia kama aina tatu hivi.
Jamani, samahani kwa kuwakatisha, naona tunaenda.